You're an interesting man, Scott Lang. You're an Avenger. You have a daughter. But you've lost a lot of time, like me. We can help each other with that.
Who are you?
I'm the man who can give you the one thing you want.
What's that?
Time.
He can rewrite existence and shatter timelines. You cannot trust him.
I don't care who this guy is. I just lost so much. He can give us a second chance.
Let me make this easy for you. You will bring me what I need, or everything you call a life will end.
This is all my fault.
You may not want her to watch this.
We had a deal.
You thought you could win.
I don't have to win. We both just have to lose. I'm sorry, Cassie.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza. Jana tumepata nafasi ya kuona trailer ya pili ya Ant-Man 3 Quantumania, na naweza sema hii movie inaweza rudisha MCU kwenye hadhi yake ambayo imepotea kwenye movie na TV show chache zilizopita. Na uzuri zaidi tumepata nafasi kumuona vizuri Kang the Conqueror ambaye ni moja ya variant matata sana wa Nathaniel Richards. Na kama ulicheki TV show ya Loki, tulikutana na He Who Remains ambaye pia huyu alikuwa ni variant mwingine kabisa wa Nathaniel Richards. Hii movie ya Ant-Man 3 itakuwa na vitu vingi sana vya kisayansi na inaweza kuwa ngumu sana kwa watu wasiofuatilia vizuri ulimwengu wa MCU. So nitajitahidi sana kureview Ant-Man 1, Ant-Man 2 pamoja na TV show ya Loki season ya kwanza, na pia nikipata nafasi nitatengeneza video special kumzungumzia Nathaniel Richards pamoja na variant yake maarufu kabisa ya Kang the Conqueror. Nadhani hizi review zinaweza kukusaidia vizuri kuelewa hii movie ya Ant-Man 3 Quantumania, ingawa part kubwa itakayomisi itakuwa ni part ya Avengers Endgame. Na hii movie ya Ant-Man 3 Quantumania ndiyo itakayotambulisha mwanzo wa utawala rasmi wa Kang the Conqueror, na ndiye atakayekuwa adui mkuu katika Multiverse Saga. Kumbuka sasa tumehama kutoka Infinite Saga ambapo adui mkuu alikuwa Thanos, na sasa tunaingia kwenye Multiverse Saga ambayo adui mkuu atakuwa ni variant ya Nathaniel Richards aka Kang the Conqueror. Ila tunajua nia kubwa ya Thanos ilikuwa kuangamiza nusu ya viumbe ndani ya ulimwengu, akiamini kuwa hiyo ndiyo itakuwa njia ya kuokoa ulimwengu na kuondoa vita zitakazoleta maafa na majanga ulimwenguni. Ila swali kubwa sasa, nini hasa ni madhumuni ya Kang the Conqueror na nia yake ya kutawala timeline zote aka Multiverse? Je, ni uroho wa madaraka au ni juu ya mapenzi ya mwanadamu mmoja anaitwa Ravonna Renslayer ambaye tulimuona katika TV show ya Loki season ya kwanza? Ila kwa sasa hatuwezi jua kwa sababu MCU wana njia zao za kutupa surprise. Na kama jina la movie linavyosema Quantumania, yani muunganiko wa quantum pamoja na mania, ikimaanisha uchizi wa kiquantum. Kwa hiyo sasa, kama nilivyosema mwanzo, hii movie yetu itajaa sayansi ya hali ya juu, na kama ulipenda masomo ya sayansi enzi zako za sekondari, basi utaenjoy sana hii movie. Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wetu wa vibandaumiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ndani ya channel yetu changa hii ya Vibanda Umiza na kupata review za TV show na movie mbalimbali kutoka mbele. Trailer yetu inatupeleka pande za California, ambapo hapa sasa tunakutana na Scott Lang aka Ant-Man akipokea tuzo ya binadamu pamoja na science.
So inawezekana hii tuzo akawa amepewa kutokana na kazi kubwa aliyofanya ndani ya Avengers Endgame. Na kwa wale ambao hawajacheki Avengers Endgame, ilikuwa idea ya Scott Lang kwenda nyuma ya muda na kuweza kupambana na Thanos. So inawezekana ikawa ni issue hiyo, ila pia inaweza kuwa ni issue nyingine kabisa, kwa sababu Scott Lang aka Ant-Man ni engineer na ni mmoja ya Avengers wenye IQ kubwa sana ndani ya ulimwengu wa MCU. Na wote tunajua kuwa kwa kuangalia trailer ya kwanza, mtoto wa Scott Lang, Cassie Lang, ndiye alitengeneza satellite ambayo ilituma signal kwenda kwenye ulimwengu wa quantum. Ila nadhani baada ya signal kuingia pande za ulimwengu wa quantum, kuna chance kubwa sana Kang the Conqueror ndiye aliyewavuta Scott Lang pamoja na familia yake kuingia ndani ya quantum. Nadhani kitu tutajua vizuri movie yetu ikishatoka. Na sababu kubwa ya kusema Kang the Conqueror anaweza kuwa amewavuta kuingia ndani ya ulimwengu wa quantum ni mwanga wa blue uliojitokeza hapa, kwa sababu nishati ambayo anaitumia Kang the Conqueror pia ina mwanga wa blue. Na pia Kang the Conqueror anamfahamu vizuri Scott Lang aka Ant-Man, kwa sababu Kang the Conqueror kishakutana na Avenger wengi sana kutoka ulimwengu mbalimbali na kuwaua. Na kitu kikubwa anachomiliki Kang the Conqueror ni teknolojia na uwezo wa kusafiri kwa urahisi kutoka ulimwengu mmoja kwenda ulimwengu mwingine, na pia uwezo wa kusafiri kutoka nyuma ya muda kwenda mbele ya muda, na pia kutoka mbele ya muda na kurudi nyuma ya muda, na kwa lugha mashenzini tunamuita time traveler. Ila kuna kitu kimoja Kang the Conqueror anakitafuta, ila hadi sasa hatukijui ni kitu gani. Na hapa sasa baada ya kukutana na Scott Lang aka Ant-Man, anamteka mwanaye wa kike Cassie Lang, na kama Ant-Man akifanikiwa kukipata hicho kitu ambacho Kang anakitafuta, basi atamwachia mwanaye Cassie Lang. Na naweza sema kitu muhimu sana ambacho Scott Lang anakijutia ni kutumia muda wake vizuri kipindi hicho Cassie Lang akiwa mtoto mdogo. Kumbuka Scott Lang alifungwa jela takriban miaka 4 na alipotea ndani ya ulimwengu wa Quantum kwa muda wa miaka 5. Na kama ulicheki movie ya Avengers Endgame, tulifahamu kuwa ingawa Scott Lang alipoteza miaka 5, ila kiuhalisia sasa aliishi ndani ya ulimwengu wa Quantum kwa muda wa masaa 5 tu. Na hii inamaanisha kuwa muda ndani ya ulimwengu wa Quantum unaenda tofauti kabisa na muda ndani ya ulimwengu wa kawaida. Na hii technique sasa ndiyo technique ambayo Avenger waliitumia kupambana na Thanos. Na nikifika kwenye movie za Avenger Infinity War pamoja na Endgame tutavunja vizuri. Na hii inamaanisha kuwa Kang the Conqueror ana uwezo wa kubadilisha timeline yoyote ile, na pia ana uwezo wa kufuta timeline yoyote ile, na hii kitu ni kitu cha hatari sana. Na hii nguvu yake sasa ndio itakayotupeleka katika movie nyingine za Avenger ambazo zitakuwa movie za Avenger The Kang Dynasty itakayotoka mwaka 2025, miaka miwili kuanzia sasa. Na movie mwisho kabisa ya Avengers ambayo itahitimisha The Multiverse Saga itakuwa Avengers Secret Wars itakayotoka mnamo mwaka 2026. Na hizi movie sasa zitakamilisha awamu ya 6 ya ulimwengu wa MCU. Na tulimuona hapa Janet Van Dyne akipinga kabisa Scott Lang kutengeneza dili na Kang the Conqueror, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa sana Janet Van Dyne akawa anamfahamu Kang the Conqueror. Kumbuka yeye pia alitumia muda mwingi sana kuishi ndani ya ulimwengu wa Quantum. Na wale waliocheck TV show ya Loki tunajua kuwa kuna variant mwingine kabisa wa Nathaniel Richards anayeitwa He Who Remains, ambaye ndiye alitengeneza kitu kimoja tunakiita TVA, yani kwa kirefu na lugha mashenzini ni Time Variance Authority, na ilikuwa ni taasisi ambayo He Who Remains aliamua kuitengeneza ili kuhakikisha kuwa kuna timeline moja tu ndani ya ulimwengu wote, na nia yake sasa ilikuwa kutumisha vita kali kati yake na variant wengine. In short, kuna vita kubwa sana kati ya Nathaniel Richards kutoka timeline mbalimbali, yani He Who Remains pamoja na Kang the Conqueror wote ni Nathaniel Richards kutoka ulimwengu tofauti. Na hii kitu nitaelezea fresh nikitengeneza video nyingine kumuelezea Nathaniel Richards ni nani na kwa nini kuna variant mwingine akiitwa Kang the Conqueror. Na tunaona hapa teknolojia ya Kang the Conqueror ipo katika mji wake huu unaitwa Chronopolis, ambao upo ndani kabisa ya ulimwengu wa Quantum. Na tukiangalia ringi pamoja na mwanga wake wa blue, hizi nguvu zinaendana kabisa na Ten Rings ambazo tuliziona vizuri katika movie yetu ya Shang-Chi and the Legend of Ten Rings, ambayo ni moja ya movie tamu sana ya Kung Fu na issue za Tai Chi ndani ya ulimwengu wa MCU. Na kumbuka Wenwu aka Mandarin alipata nguvu ya Ten Rings zaidi ya miaka 1000 iliyopita. So hatujui connection yake na Kang the Conqueror ni ipi, ila kuna uwezekano mkubwa hizi Ten Rings kumilikiwa na Kang the Conqueror miaka mingi sana iliyopita, kwa sababu kumbuka variant ya Nathaniel Richards aka Kang the Conqueror kisha kwenda nyuma ya muda na kutawala Misri kama farao mmoja anaitwa Rama-Tut, na aliweza kufanya hivi kwa kutumia teknolojia aliyoiba mbele ya muda.
So nadhani inawezekana hizi Ten Rings ikawa ni mabaki ya teknolojia yaliyoachwa na Rama-Tut, na hii teknolojia kusambaa bara zima la Asia kuanzia Afghanistan kama tulivyoona Ten Rings ndani ya Iron Man 1 hadi India kama tulivyoona ndani ya Miss Marvel. Na kumbuka kiongozi wa Ten Rings ulimwenguni kote hakuwa mwingine, alikuwa ni Wenwu aka Mandarin, ambaye asili yake sasa ilikuwa ni China ambapo pia ni Asia. Ila zote hizi ni theory na mitazamo mbalimbali kwa wapenzi wa MCU. Kwa uhakika zaidi tusubiri movie zinazofuata ndani ya ulimwengu wa MCU. Na pia katika post credit scene ya movie ya Shang-Chi tulimwona mchawi mkuu aka Sorcerer Supreme aka Mr. Wong akiwa na Shang-Chi, Kate, Carol Danvers pamoja na Bruce Banner wakidiscuss signal inayotoka ndani ya Ten Rings. Na ubaya zaidi sasa hawakujua kabisa nini asili ya Ten Rings kwa sababu material yake haiendani kabisa na vibranium ambayo pia ni material kutoka Wakanda, na pia haiendani na teknolojia ya Chitauri ambao hawa sasa ni aliens kutoka nje ya dunia ambao tuliwaona ndani ya Avengers Infinity War na Avengers Endgame wakiwa na Thanos. Na pia Carol Danvers anasema haitambui hii teknolojia. Na kumbuka Carol Danvers aka Captain Marvel muda wote huo alikuwa anatumia Kree technology, na hapa hakuweza kuitambua hii teknolojia. So linakuja swali hapa, ni kweli hizi Ten Rings hazina connection na Kree technology au ni Kree technology ambayo ni miaka ya baadaye sana ambayo Carol Danvers hajawahi kuitumia? Kumbuka Kang the Conqueror anaweza kusafiri mbele ya muda, na kwa usahihi zaidi sasa variant nyingine ya Nathan Richard aka He Who Remains ambaye tulimuona ndani ya TV show ya Loki alikuwa ni mwanasayansi huyu aliyetoka karne ya 31 ambao kimahesabu ni kama miaka 1000 kuanzia sasa. Kwa hiyo sasa kuna uwezekano mkubwa hii teknolojia ya Ten Rings ikawa ni teknolojia ambayo imetoka mbele ya muda, na Kang the Conqueror alichukua hii teknolojia na kusafiri nayo hadi nyuma ya muda, na kwa bahati nzuri sasa au bahati mbaya ikawa discovered na Wenwu aka Mandarin, ambaye kwa kutumia Ten Rings akaamua kutengeneza kundi lake hili la Ten Rings. Na kwa mtazamo wangu binafsi sasa naamini hizi Ten Rings ni Kree technology ya miaka mbele kabisa ambayo Kang the Conqueror alichukua na kuibadilisha kwa matumizi yake. Kumbuka Kang the Conqueror anaweza kusafiri kwenda mbele ya muda au nyuma ya muda na ulimwengu wote ule anaotaka, na pia ni mwanasayansi. Na pia kwa wale waliocheki review zangu za Miss Marvel, tuliziona hizi nguvu zikifanana kabisa na bangili za Kamala Khan aka Miss Marvel, na tuliziona hizi nguvu zilikuwa zinaweza kukusaidia kuingia ndani ya ulimwengu wa nuru aka Nuru Dimension, ambao ukoo mmoja wa majini wanaitwa Clandestine walikuwa wanatoka. Na pia tulipata kufahamu kuwa hizi bangili zilikuwa na connection na kikundi cha Ten Rings, na hii kitu tuliona ndani ya pango kipindi kile cha miaka 1947 ambapo tuliona utengano wa India na Pakistani, na kipindi hicho tuliona ukoo wa Clandestine wakiwa na bibi wa mama Kamala Khan maarufu kama Aisha wakiwa wamesimama juu ya michoro ya Ten Rings. Na pia tuliona nguvu kama hii ndani ya movie ya Eternals baada ya kumuona Phastos hapa akifanya mambo yake ya uinjinia. Na swali linakuja hapa sasa, kuna connection gani kati ya Kang the Conqueror na hizi nguvu tunazoziona hapa? Na Kang the Conqueror alizipata hizi nguvu au teknolojia katika timeline gani? Kuna mengi ya kujiuliza na nadhani hatuwezi kupata majibu yote hadi pale movie ya mwisho ya Avengers Secret Wars itakapotoka mnamo mwaka 2026. Na kwa kuongezea tu, Phastos ndani ya Eternals ndiye mwanasayansi mkubwa kabisa, na kwa wale wanaopenda masomo ya sayansi na pia wasiokimbia masomo ya kihistoria ndani ya ulimwengu wa MCU, Phastos ndiye alidesign steam engine miaka 575 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, na ndiye anayehusika na kudesign teknolojia mbalimbali ikiwemo iliyotumika katika mabomu ya nyuklia nchini Japani. Na kuna swali hapa, je, ni Phastos ndiye alitengeneza hii teknolojia anayotumia Kang the Conqueror ambayo pia ina connection na Ten Rings pamoja na bangili ya Kamala Khan na Kree technology? Na hili ni swali pana sana ambalo pia lina majibu, ila tutajua kuwa hawa Eternals walitengenezwa na Celestial, na Celestial wana connection kubwa sana na wa viumbe wanaoitwa Kree. Na hiki ni kitu ambacho kinaniaminisha kuwa hii teknolojia ina connection na Kree technology kutoka mbele ya muda. Ila kama nilivyosema, hizi ni theory kutokana na experience yangu binafsi ya ulimwengu wa MCU, na siku zote MCU huwa wanatupa surprise ambayo muda wote huwa zinatushtua sana. Na pia nadhani kitu ambacho anakitafuta Kang the Conqueror kinaweza kuwa kipo ndani ya sehemu moja ndani ya ulimwengu wa Quantum inayoitwa Quantum Nexus. Kumbuka kwa wale wana mliocheki review yangu ya Terminator 5 Genisys, nilielezea kuhusu Nexus kuwa Nexus ni sehemu ambayo timeline zaidi ya moja hukutana na ni pointi ambayo mtu anaweza kuhama kutoka timeline moja kwenda timeline nyingine. Na hii concept imeelezwa vizuri sana ndani ya TV show ya Loki season ya kwanza. Na maybe Kang the Conqueror anaweza kuwa anatafuta particle fulani hivi ambazo zinaitwa Pym particles, ambazo ni particle zinazosaidia kusafiri kutoka timeline moja kwenda timeline nyingine kupitia ulimwengu wa quantum.
Na hizi particle nitazielezea vizuri tukifika kwenye review yangu ya Ant-Man 1 na maybe vizuri zaidi tukifika ndani ya review ya Avengers Endgame. Na ndani ya movie yetu inadhani hii sehemu ya Quantum Nexus inaweza kuwa ni sehemu ya hatari sana, na Kang the Conqueror anaamua kumtumia Scott Lang kutafuta kitu anachokihitaji ambacho naamini kuna uwezekano mkubwa ikawa ni Pym Particles. Na hii sehemu ya Quantum Nexus kama nilivyosema inaweza kuwa sehemu moja ya hatari sana na pia ipo unstable. Kwa mfano hapa tulimuona Scott Lang akigawanyika mara mbili, na hii inaweza onyesha jinsi gani ile eneo lipo unstable. Na hii kitu kwa wale wanangu wa physics inafanana sana na theory moja ya quantum mechanics inaitwa quantum superposition na quantum entanglement, ambayo hii pia si muhimu sana kuijua, ila ni theory ambayo inaeleza kuwa mada mbili zinazofanana zinaweza tokea na kuchukua nafasi moja kwa wakati mmoja, na pia mada moja ikiathiriwa na kubadilika, basi mada nyingine pia huathiriwa na kubadilika. Na kwa wale wapenzi wa physics wanaweza chimba zaidi, ila kwa wana wa movie tutaendelea na idea zetu za Ant-Man wawili au jeshi la Ant-Man. Na hapa sasa kuna mengi ya kujiuliza. Kuna uwezekano mkubwa sana hawa wanajeshi wote tunaoona hapa wamevaa maski ya blue, wote hawa wakawa ni Kang, ila Kang mkuu sasa akawa huyu tunayemuona hapa ambaye kwa lugha mashinzini ndani ya ulimwengu wa MCU wanamuita The Prime Kang. Ila pia kuna scene hapa tuliona macho ya Kang the Conqueror yakibadilika kutoka blue baada ya kuvua hii maski na kuwa ya kawaida. Hii pia inaweza kuwa ni saini kuwa kuna uwezekano mkubwa Kang the Conqueror, tukiachana na teknolojia ya kisasa anayotumia kupambana na maadui wake, nadhani pia anaweza kuwa na nguvu ndani ya mwili wake ambayo ni nguvu ya kicosmic na kiquantum, kwa sababu hiki kitu tulikiona kwa Monica Rambeau ndani ya TV show yetu ya WandaVision. Baada ya Monica Rambeau kupita kwenye ukuta huo nishati ya kicosmic, pia tulimuona macho yake yakibadilika na kuwa ya blue baada ya kutumia nguvu ya kicosmic, na baadaye kubadilika kurudi ya kawaida baada ya kuiachia hii nguvu ya kicosmic. Na hii nguvu pia tumeiona kwa Kamala Khan kila alipokuwa anavaa bangili yake katika TV show yetu pendwa ya Miss Marvel. Na pia tumeona nguvu kwa Carol Danvers aka Captain Marvel, ambao wote watatu sasa tutawaona kwenye movie inayoandaliwa ndani ya ulimwengu wa MCU inayoitwa The Marvel. Na kwa kukumbushia tu wale waliocheki TV show ya Miss Marvel, tuliona kwenye scene hapa Carol Danvers anasafirishwa kutoka nje ya dunia na kuingia ndani ya chumba cha Kamala Khan, na Kamala Khan pia kusafirishwa kutoka duniani kwenda nje ya dunia. Nadhani kitu inaweza kuwa na uhusiano wa quantum entanglement, ila kama hujaelewa kuhusu quantum entanglement sio issue, tutaelewa na fresh tukifika kwenye movie husika ya The Marvels. Na swali kubwa hapa sasa, baada ya kuyaona ya macho ya Kang the Conqueror, je, kuna uhusiano wote ule kati ya Kang the Conqueror na The Marvel hawa watatu? Majibu tutayapata movie yetu ikishatoka. Na kuna scene hapa tunamwona Scott Lang akiwa na wenzake wengi sana walikuwa wakifanya kazi kama sisimizi. Kumbuka Ant-Man ni idea kama sisimizi tu, kama tunavyoona Spider-Man kama buibui au Batman kama popo. Nadhani scene ilikuwa ni bonge moja la scene aise. Na pia tulipata nafasi ya kumwona MODOK, ila hapa sasa kama tulivyokuwa tunafahamu alikuwa ni Darren Cross aka Yellow Jacket, ambaye sasa alikuwa ni adui katika movie ya kwanza ya Ant-Man, ila hatujui alifikaje ndani ya ulimwengu wa Quantum na alibadilika vipi na kuwa MODOK, ila kitu tutajua vizuri movie yetu ikishatoka. Na hii nafasi ya Darren Cross aka Yellow Jacket aka MODOK inachezwa na mchizi mmoja anaitwa Corey Stoll, ambaye sasa ana kazi nyingi bora sana katika ulimwengu wa sinema, na moja kazi yake inayoipenda zaidi ni TV show moja ya kibabe sana inaitwa The Strain, ambayo binafsi naweza sema ni moja ya TV show bora kabisa ya mavampire, na ilikuwa na mwisho ambao kila mmoja aliangalia TV show aliridhika, na iliisha baada ya season 4. Na TV show The Strain si ya kuikosa ise, kama unapenda ulimwengu wa mavampire. Na kuna scene hapa tunaona mpambano mkubwa sana kati ya Kang the Conqueror na Ant-Man, na nadhani inaonekana hapa Scott Lang alifanikiwa kuleta kitu ambacho Kang the Conqueror alikuwa anakihitaji, ila Kang the Conqueror sasa hakutaka kumkabidhi Scott Lang mwanae wa kike huyu Cassie Lang. Na nadhani scene kuna uwezekano mkubwa sana Kang aliamua azipige kavukavu bila kutumia nguvu zozote ile, na inaonekana Scott Lang hapa sasa alikuwa tayari kufa kwa ajili ya mwanae. Na naweza sema hii movie ina mistari fulani mizito sana kama wewe ni mpenzi wa mazungumzo ndani ya movie. Na watu wengi tunadhani kuwa kuna uwezekano mkubwa sana wa Scott Lang aka Ant-Man kupoteza maisha yake ndani ya movie yetu ya Quantumania, kwa sababu Kang lazima ashinde ili kufungua milango mipya ya utawala wa Kang ndani ya MCU. Ila pia kuna uwezekano mkubwa wa Scott Lang kubaki ndani ya ulimwengu wa Quantum kwa muda mrefu. Na kuna scene hapa tunamwona Wasp akimwokoa Ant-Man, na kwa nyuma tuliona kama kuna Wasp wengi wakiongozana, ila pia kuna uwezekano mkubwa ikawa ni Echo aka Mwangwi, ambayo kitu si kitu kipya kama ulicheki movie ya Ant-Man 2. Na Na kuna scene hapa tulimuona Kisirani akilia na kusema hii yote ni sababu yake, kwa sababu yeye ndiye alitengeneza hii antena na Kang the Conqueror kutumia hii nafasi kuwavuta ndani ya ulimwengu wa Quantum. Ila anaweza sema kuna uwezekano mkubwa kabisa hii yote ikawa ni mipango ya Kang the Conqueror kwa sababu ya uwezo wake wa kucheza na muda. Ila haya yote tutajua movie yetu hii ikishatoka. Na pia tutapata nafasi ya kuangalia ulimwengu mzima wa Quantum na mandhari yake pamoja na wanyama na watu wanaoishi ndani ya ulimwengu. Na hii movie itakuwa ndefu zaidi tukikompare na movie mbili za mwanzo The Ant-Man. So tusubiri tuone kitu gani hasa MCU watatupa ndani ya movie yetu hii ya Ant-Man 3 Quantumania. Na kwa review nyingine ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, stay tuned.
Ant-Man.